Wito huo umetolewa na Shekhe wa kata ya Minga, Shekhe Ramadhan Shaban Mitigo, katika hafla ya ukaribisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan iliyofanyika katika madrasa ya Nurul Muuminin iliyoko katika eneo hilo. Shekhe huyo amesema kuwa watoto yatima wanapaswa kuonyeshwa upendo kwa nyakati zote ili kuwaondolea unyonge na kuwafanya kuwa sehemu ya jamii.
Kwamba wale watoto kuwa mayatima hawakupenda wao wawe mayatima, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyejalia huyo hivyo. Wazazi wenzangu, tuwahurumie mayatima. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unafika, jitahidini sana, hata kule wakati wa kufuturu, basi wapeni kipaumbele, waanze kufuturu wao kabla yenyewe, ili kuwaondoshelea huzuni na majonzi waliokuwa nao kwa kuondokewa na baba yao au na mama yao.
Sambamba na hayo, hafla hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 3 tangu kuanzishwa kwa madrasa hiyo, ambapo wazazi na walezi wanahimizwa juu ya elimu ya kiroho kwa watoto wao pamoja na kuwa karibu na mwalimu wa madrasa ili kuboresha malezi na taaluma za watoto.
Wazazi, naomba mwe mnajitolea kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuwasapoti walimu wanayetufundishia watoto wetu ili waendelee kusapoti dini yetu ya Kiislamu kusonga mbele.
Na vile vile wazazi tuwaunge walimu hawa mkono ili waweze kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutuelimishia watoto wetu. Tukifikiria kwa sasa hivi hali ni mbaya kwa watoto, mazingira, maadili yameporomoka sana kwa watoto. Hata tukiwapeleka madrasa basi tuweze kuwasimamia kama tunavyowasimamia mashuleni.
Kwa upande wake mwalimu wa madrasa hiyo Ustadhi Saidi Muhammad naye akawa na haya ya kusema.
Na pia ndugu zangu Waislamu, jambo jingine tulikuwa tunahitaji pia, kama kuna kuweza kutokea mdhamini yote kwa ajili ya kuweza kuwainua walimu katika madrasa hii. Maanake madrasa hii ina watoto 98, lakini mwalimu yuko mmoja ambaye ni mimi mwenyewe. Pia katika madrasa hii kuna upungufu kadha wa kadha katika masafu na baadhi ya vitabu katika kufundishia watoto. Kwa hiyo tunahitaji hamasa zenu enyi waumini wa Kiislamu. Yule atakayejaliwa, atakayekuwa na moyo kwa ajili ya kuinua vijana hawa, basi afanye kwa jinsi atakavyojua mwenyewe, ili Allah amsaidie aweze milango yake ya riziki itafunguka inshallah kwa yule atakayefanya jambo hili.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.